Kutoka katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa mjini Posta kuhusiana na mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young African hii leo, wakiwa wanahitimisha mkutano wao wa mwaka mzima. Leo ilikuwa ni siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Leo ndio ile siku ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, na baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya wananchi Yanga hii leo ndio ile siku ambayo walikuwa wakisubiri. Huu ni mkutano mkuu wa muhula kwa mwaka huu 2023. Leo ni siku ambayo tunaenda kujua mengi kati ya yale ambayo tuliokuwa tukiyasubiri kwa hamu, na surprise iliyokuwa ikisubiriwa hapa ni ile ambayo watu waliokuwa wakisubiri ni kuhusiana na kiungo ambaye anaenda kuitikisa Tanzania ama kwenda kuifanya vizuri katika ngome za timu pinzani hapa Tanzania. Yule kiungo ambaye aliyekuwa anazungumzwa na baadhi ya viongozi wa Yanga hii leo, sasa ndio yule ambaye ameenda kutangazwa kwa namba moja ama nyingine. Patrice Ngoma Mkongo huyu ambaye alikuwa akikipiga klabu ya Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco, sasa hii leo imekuwa rasmi kabisa ya kuweza kusajiliwa na wananchi hawa wazee wa Jangwani, mtaa wa Twiga na Jangwani pale. Patrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi endapo ukiwapa nafasi katika hatua au katika eneo la kiungo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliokuwa na spidi, ni miongoni mwa wachezaji ambao waliokuwa na power. Endapo timu yako ikiweza kuzidiwa katika eneo la katikati, basi Patrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaoweza kukupa kile kitu ambacho wewe ulichokuwa unakihitaji kwa namna moja ama nyingine. Watu walikuwa wanausubiri usajili huu wa kiungo mkatashombo, kiungo ambaye anayeweza kuifanya ngome yako ya ulinzi kuwa bora zaidi au kuwa imara zaidi na kuwa katika amani katika mchezo ambao watakoenda kucheza siku za hivi karibuni. Ni mchezaji wa aina gani? Nikupe kidogo stori yake kwa ufupi ili ujue kwamba Yanga wamemsajili mchezaji ambaye ni bora zaidi. Na ile kauli ya afisa habari na klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe kusema kwamba ni kiungo ambaye jezi ambayo aliyokuwa akivaa Faisal Salum Feitoto namba 6, sasa huyu ndiye ambaye anaenda kukabidhiwa jezi hiyo namba 6. Kweli kweli ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye profile kubwa sana, ameshawahi kuzichezea vilabu mbalimbali vikubwa barani Afrika na hususan club ya Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Huyu ni kiungo mzuri kweli kweli, na imani hapa Yanga wamempata mchezaji bora zaidi na wamempata mchezaji ambaye anaenda kuimarisha katika eneo la kiungo. Kwa hiyo kongole kwa klabu ya Dar es Salaam Young African, kongole kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kwa usajili ambao yeye binafsi aliyoweza kufanya. Kwa hiyo ukija tu kwa nini ameichagua Yanga ni kwa sababu ya historia fupi, kwa sababu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African ni miongoni mwa wachezaji wengi pale nchini Kongo wameweza kukiwasili ama kukikalili kikosi cha Dar es Salaam Young African. Ukiangalia wachezaji ambao wa Kongo katika kikosi cha Yanga ni takriban wachezaji 7 ama 8 ambao wanaoweza kukipiga pale katika kikosi hiko cha Yanga. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jepesi sana Patrice Ngoma kutoka kule Raja Casablanca na kurudi hapa katika viunga vya Tanzania. Na ukumbuke kwamba katika kikosi cha Yanga nilikwambia mara ya kwanza kuna Wakongo wengi, kwa hesabu takriban ya wachezaji 8 ama 7 ambao wanaoenda kukihudumia kikosi hiko cha wana Jangwani. Ukianza na Fiston Kalala Mayele Terminator pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Yannick Banga Litombo pamoja na Shaban Juma Shubda Pemba na wengine Jesus Morocco, bila kumsahau mwingine Shaban Juma nilikwambia. Na hao ndio wachezaji ambao kwa hivi sasa ambao wanaweza kukinoa. Wachezaji wengine ambao walikuwa wanakikinoa kikosi hiko cha Kongo, wengine wameshapewa mkono wa kwaheri, bila kusahau Tuisila Kisinda, naye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Dar es Salaam Young African. Surprise nyingine ambayo watu wengi walikuwa wakisubiri pia kwa hamu na kusema kwamba kwa nini Simba wamemwacha huyu Jonas Mkude Nungu Nungu, lakini taarifa zinasema Kwamba hii ni surprise ambayo inaenda kwenda kufanyika pale siku ya Wananchi. Siku gani hiyo? Wataitangaza wenyewe siku ya Mwananchi itakuwa ni siku gani na siku ya Mwananchi kutakuwa na surprise ngapi. Hii na kudokeza tu, siku ya Mwananchi, mchezaji aliyekuwa akihudumia kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Jonas Mkude Nungunungu, wao wanasema kwamba huyu ni mchezaji bora zaidi, na wametoa historia kwa baadhi ya wachezaji ambao walioweza kucheza vilabu mbalimbali. Waitolea historia kwa nani, Salum Abubakar Sure Boy kipindi yuko Azam FC, wana lambalamba hawa pamoja na Mudathir Yahaya. Hawa walikuwa ni wachezaji ambao tegemezi sana kwenye kikosi cha Azam, lakini vile vile hawakuweza kuvuma, hawakuweza kujulikana kwa sababu ya timu ambayo wao walioweza kuwepo. Sasa historia inaenda kuandikwa kwa kikosi cha Dar es Salaam Young African. Wao wanasema kwamba Jonas Mkude atakuwa bora zaidi kwa endapo akija kwenye kikosi hiko cha wana Jangwani, kwani wao ni miongoni mwa timu ambayo wanaoweza kuvikuza vipaji na wanaoweza kuviendeleza vipaji kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni nani niweze kulipinga hili? Tugonye na tusubiri kile ambacho siku ya Mwananchi Yanga wao wanaenda kumtambulisha Jonas Mkude Nungu Nungu kwenye siku hiyo ya Mwananchi. Lakini surprise hii leo kutoka katika mkutano mkuu wa Dar es Salaam African siku ya Wananchi ambayo leo wamemtambulisha Patrice Ngoma ambaye huyu anaenda kusaidiana na Yannick Bangala pale katikati, anaenda kusaidiana na Khalid Aucho na pamoja na viungo wengine ambao watakaoweza kwenda kuiunda ile safu ya kiungo bora katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Khalid Aucho ameweza kupata tuzo kule nchini Uganda, tuzo ya mchezaji bora kwa mwaka katika nchi hiyo ya Uganda. Lakini cha kushangaza hapa katika tuzo za TFF na pamoja na bodi ya ligi, Khalid Aucho hakuweza kupata tuzo yoyote ile kwenye msimu huu wa 2022 2023. Tusubiri na tuone Patrice Ngoma ataenda kuitengeneza mbinu gani ama safu gani ya viungo bora, kwani yule ambaye alikuwa ni professional wa kufanya sabu, yule ambaye alikuwa mkufunzi aliyekuwa bora zaidi kwa kuunda kikosi nani Nasreddine Nabi, yeye ameshatimkia kule Kaizer Chiefs wana Afrika ya Kusini. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Patikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania.